ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu inasema bid'ul janaizi, uzushi wa swala zima la maiti, au zushi ambazo kwamba zinapatikana kuhusiana na sala la maiti. Fil jum'ati almadiyati, katika Ijumaa iliyopita, takallamtu an bid'i aljanaizi, niliweza kuzungumzia zushi kuhusiana na upande wa maiti. Wama takhallastu anha, na wala sikuweza kuikamilisha khutba yangu hiyo. Wa kabla an astamirra an khutbati, na kabla sijaendelea na khutba yangu, awaddu an udhakirakum, nimependa kuwakumbusheni bibadhi alfawaidi, kwa baadhi ya faida allati akhadhnaha, ambazo kwamba tulizichukua fi tilka aljum'ati, katika Ijumaa hiyo iliyopita. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuanza bid'a ambazo kwamba zinapatikana baada ya mtu kufa. Tukaweza kuangalia bid'a kadhaa, lakini kabla sijaendelea na hutuba hii, nimependa kwanza kukumbushia baadhi ya zile bid'a ambazo kwamba tuliweza kuzizungumzia katika Ijumaa iliyopita, walau kwa ufupi. Albid'atu alula, bid'a ya kwanza, al-is'adu. Tulisema ni al-is'ad. Al-is'adu maana yake ni mwanamke kusaidiana na wanawake wenzake katika kulia na kuomboleza.
Mwanamke ambaye ataamua kuwa tayari kumlilia mume wake kwa ajili ya kuomboleza juu ya mume wake yule ambaye aliyekufa, na baadhi ya wanawake wakajitokeza katika kusaidiana na mama yule kulia kilio kile ambacho ni cha kuomboleza. Hii ni bid'a ambayo kwamba imezushwa, na bid'a ya aina hii Mtume sallallahu alayhi wasallama ameipiga vita na ameikataza kama tulivyoona katika Ijumaa iliyopita. Bid'a ya pili ambayo tuliangalia katika Ijumaa iliyopita, ikhraju lhaidi wan-nufasai waljunubi min indi lmayiti, kuwatoa wanawake wenye hedhi na wanawake wenye damu ya uzazi na wanaume au wanawake ambao watakuwa wapo kwenye janaba pale mahala alipokuwa maiti. Huu ni uzushi. Hakuna hata hadithi ambayo imethibitisha maneno haya ya kwamba panapofiliwa mahala fulani wakapatikana watu wa aina hii, yani mwanamke mwenye hedhi au mwenye damu ya uzazi au mwanamume au mwanamke ambaye atakuwa yupo kwenye janaba, kwamba hawafai kuwepo katika nyumba ile. Hakuna hadithi ambayo inathibitisha ya kwamba jambo hilo linafaa, bali ni jambo ambalo watu wamelizusha. Jambo la tatu, tarku shughuli mimman hadara khuruja ruhi almayiti, kuacha kazi kwa yule ambaye kwamba aliyekuwepo wakati inatoka roho ya maiti, hata yamdhiya alayhi sab'atu ayamin, mpaka zipite kwake yeye siku saba. Hapa naomba watu wanielewe kidogo, kwa sababu nimegundua ya kwamba kuna baadhi ya watu hawaelewi yale ambayo kwamba ninayoyazungumza hapa. Kuna baadhi ya watu haya maneno wanayageuza kinyume chake. Wapenzi katika iman, haya ni mambo ya bid'a ambayo kwamba katika dini hayapo, ya kwamba kuna watu wanakasumba, kuna watu wana itikadi na imani ya kwamba yule ambaye atakuwepo wakati roho ya maiti inatoka hafai kufanya kazi siku saba zipite. Hii ni bid'a, sio kwamba inafaa mtu yule alitekeleze jambo hili. Tuelewane Kiswahili. Maana yake yoyote ambaye ataacha kazi kisa alikuwepo wakati roho ya maiti inatoka, aache kazi muda wa siku saba ndipo aje aanze kufanya kazi. Wapenzi, huu ni uzushi na bid'a. Mambo kama haya hayapo katika dini, munielewe hivyo. Arabia, jambo la nne ambalo tuliweza kuliangalia katika Ijumaa iliyopita, ibqa'u sham'ati 'inda almayyiti lailata wafatihi hatta subha, kuweka mishumaa pale alipo maiti usiku wa kufa kwake mpaka asubuhi. Jambo hili ni uzushi na wala hakuna katika upande wa dini. Jambo la tano, wad'u ghusni akhdara fil ghurfati allati mata fiha, kuweka tawi la mti lenye rangi ya kijani au kibichi katika chumba ambacho alichofia yule maiti. Pia huu ni uzushi, ni bid'a. Jambo la sita, qira'atul Qur'ani inda almayyiti, kusoma Qur'ani kwa yule maiti, hata yubashara bighuslihi, mpaka ufike wakati wa kuoshwa kwake. Hili jambo pia ni uzushi, hakuna katika dini, na nimelifafanua zaidi katika Ijumaa iliyopita. Wapenzi katika imani, hapa ndipo tulikomea katika hutuba yetu iliyopita. Bado tunaendelea na zushi ambazo kwamba zinapatikana baada ya kufa yule maiti. Tunaangalia uzushi nambari 7, taklimu adhafiri almayiti, Kuzikata kucha za maiti, wa halqu anatihi, na kunyoa nywele zake za chini, yani za sehemu ya siri. Hii ni bid'a. Hata kama amekufa ana kucha kubwa, hata kama amekufa ana nywele nyingi, alikuwa hanyoi sehemu ya siri, sheria haikuruhusu kwenda kumkata kucha zake, kwenda kumnyoa nywele zake za chini. Hata kama wakati wa uhai wake alikuwa anatakiwa nywele hizi na kucha hizi zisivuke zaidi ya siku 40, anatakiwa azikate na kuzinyoa nywele kama zile. Huu ndio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili maulama wamekhtalifiana, lakini mbali na kukhtalifiana imekuja kaulu rajih, kauli ambayo ni sahihi, kauli ambayo ina nguvu ya kwamba maiti yule hafai kunyolewa nywele zile wala hafai kukatwa kucha zile, kwa sababu hakuna hadithi ya Mtume inayomzungumzia maiti yule kwamba ni sunna kunyolewa nywele zake akiwa amekufa au kukatwa kucha zake ikiwa amekufa. Kwa hiyo itabaki hali ni ile ile tu. Hiyo ilikuwa ni bid'a nambari 7 ambayo watu wengi wanaifanya bid'a kama hii. Athamina, tuangalie bid'a nambari 8. Idkhalu alqutni fi duburihi wa halqihi wa anfihi, kuingiza pamba katika sehemu ya uchi wa nyuma ya maiti yule na sehemu yake ya mdomoni na upande wa puani. Hii wapenzi katika imani ni bid'a. Tuelewane Kiswahili hapa. Mimi napenda kuzungumza kila kitu kwa ushahidi, na mpaka unapoona nalizungumza jambo hili, jua hii ndiyo kauli sahihi. Haifai kwa yule maiti kumuweka pamba. Nafikiri kila mmoja anaifahamu pamba. Mara nyingi pamba inatengenezewa mito ile ambayo inakuwa laini, watu wanalalia, au hata upande wa magodoro pia kuna magodoro ambayo ni ya sufi na ya pamba pia. Kwa hiyo zile pamba hazifai kuwekwa katika sehemu ya siri ya nyuma ya maiti yule, wala katika upande wa mdomo wake, wala katika upande wa pua yake, kama mfano vile tunavyowashuhudia wenzetu wakifanya. Fahadha min albid'a, jambo hili ni miongoni mwa bid'a. Qala sheikhu, amesema Sheikh al-Albani, illa fi ahwali nadirati, isipokuwa katika hali ambazo ni chache sana. Ka an yakuna anil mayiti illatun, kama mfano kuwepo kwa maiti yule kasoro, yani kuna illa fulani, yukhsha ma'aha khuruju shay'in minhu, huogopewa illa aliyokuwa nayo na kasoro aliyokuwa nayo, huenda kuna kitu kikatoka katika mwili wake. Yulawithu lkafana, kitu kile ambacho kitatoka kwenye mwili wake kitakwenda kuchafua zile sanda, au yunajisuhu, au kwenda kutia najisi katika upande wa ile sanda. Yani mfano maiti yule, Allah atuepushe, labda kwamba maiti yule sababu yake ya kufa ilikuwa ni kugongwa na gari. Baada ya kugongwa na gari, kuna sehemu ambazo kwamba zilizoathirika ambazo zimepelekea labda huenda zikatoa damu sehemu kama zile. Sasa damu ile ambayo itatoka mpaka iende ikachafue zile ambazo kwamba ni sanda, sheria dharura hii itakuruhusu uweze kuweka pamba sehemu kama zile, kwa sababu ni dharura, ili uweze kuihifadhi ile sanda isiweze kupatwa na najisi. Nafikiri tunaelewana Kiswahili nikiyasema hayo. Atasia, bid'a nambari 9, ja'alu turabi, ni kuweka mchanga, fi ainai almayiti, katika macho mawili ya huyu maiti, walqauli inda dhalika, na kusema wakati unakifanya kitendo hicho, Cha kuweka mchanga kwenye macho mawili ya maiti, la yamla'u aina bini adama, haiwezi kujaza jicho la mwanadamu illa turaba, isipokuwa ni mchanga. Hii ni bid'a. Na nyinyi mkiyaona haya mambo hayapo katika jamii yenu au katika mazingira ambayo kwamba mnayoishi, fahamuni ya kwamba wapo ndugu zetu Waislamu wanayafanya mambo kama haya, na haya ni mambo ambayo kwamba ya uzushi, mambo ya bid'a. Leo mtu unakwenda kuchukua mchanga, maiti bado hata kuzikwa hajazikwa, uchukue mchanga umwagie sehemu hizi za macho mawili, kisha alafu useme wakati unaweka ule mchanga kwenye macho mawili ya maiti kama yule, ya kwamba haiwezi kujaza jicho la mwanadamu isipokuwa mchanga. Huu ni uzushi wa penzi katika imani. Tukienda katika bid'a nambari 10, tarku ahli almayyit la akla, kuacha wale waliofiliwa kula chakula, hata yafrughu min dafnihi mayitihim, mpaka wamalize kumzika maiti wao. Huu ni uzushi wa penzi katika imani, ya kwamba mtu amefariki, kama amefariki ni saa 9 za usiku, saa 10 za usiku, watu hawafai kula katika nyumba ile. Watu wanatakiwa wakae hivyo hivyo. Maiti kama itazikwa saa 7, basi watu wakimaliza kuzika saa 7 ndio wale. Maiti ikizikwa saa 10 ndio watu wakimaliza kuzika saa 10 wale. Huu ni uzushi, hii ni bid'a, hakuna katika dini. Usiwaweke watu na njaa ukasingizia haya ni masala ya dini. Huu ni uzushi ambao anasingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mambo kama hayo katika dini. Tukienda katika bid'a nambari 11, al-iltizamu al-bukai hina al-ghadai wal-ashai, ya kwamba wale waliofiliwa wanatakiwa wawe watalazimika kulia wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Sikutesana huku shekhe, mumefiliwa. Uzushi ambao upo kwa baadhi ya watu, watu wanakutana asubuhi kwanza wanalia, wakishamaliza asubuhi kulia wanashika njia zao wanakwenda, kisha alafu wanakutana kipindi cha jioni wanalia, wakimaliza kisha wanakwenda zao. Huu ni uzushi, hakuna katika dini. Haya ni mambo ambayo watu wameyapanga kwa faida zao, kwa mambo yao, hayapo katika dini mambo kama haya. Tukienda uzushi nambari 12, wa'tiqadu ba'dihim, na kuwa na imani na kuitakidi baadhi ya watu hao, anna ruha almayiti, ya kwamba roho ya yule maiti, tahumu haula almakani alladhi mata fihi, inazunguka pale mahala alipokufa maiti. Jamani, mliona wapi haya? Na wewe ushaiona hiyo roho ya maiti ikizunguka kweli pale? Ya kwamba pale mahala alipokufia yule maiti, hata kama kwamba ashazikwa, eti ile roho yake mahala pale huwa bado inazunguka tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukienda kwenye bid'a nambari 13, shaqu rajuli thawba ala al-abi wal akhi, kupasua mtu nguo ya baba au ya kaka. Wa huwa madhhabu al-imamiyati Shia, na haya ni madhehebu ya al-imamia ambalo ni grupu la Shia, ya kwamba mtu anapokuwa amefariki, yule aliyefariki sasa baba yake anatakiwa achaniwe nguo yake, au ndugu yake anatakiwa achaniwe nguo yake. Mtihani mtupu shekhe. 14. Tuangalie bid'a nambari 14, alhuznu ala almayiti, kuhuzunika juu ya yule maiti aliyekufa, sanatan kamilatan, mwaka mzima. Yani wale watu waliofiliwa katika mambo yaliyozushwa wanatakiwa wahuzunike juu ya kuondokewa na mtu wao sanatan kamila, mwaka mzima wawe na huzuni tu.
La yahtadibu nisau fiha bilhinnai, hawafai wanawake waliofiliwa na mtu wao huyo kujipaka hina. Kila mmoja anafahamu hina, sio eh? Mara nyingi hina inatumika wakati wa harusi, maana baadhi ya wake zetu huwa hawajirembi mpaka siku za harusi peke yake. Ukimwona mwanamke kajipodoa, kajikwatua, kajiramba, basi jua ima kuna harusi ya mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mamake mdogo, ama mtoto wa nani. Lakini kujipamba kwa ajili ya kumpambia mumewe, hasha wakalla, hilo haliwezekani. Kisha wakikimbiwa wanalia, waume hawatupendi, wakati wao wenyewe ndo wanajiroga kwa kupitia mambo kama haya. Kwa hiyo miongoni mwa uzushi na bid'a ya kwamba watu waliofiliwa ambao ni wanawake hawatakiwi kupaka hina kwa kipindi cha mwaka mzima ya jamaa. Wala yalbasna thiyaba alhisana, wala hawafai kuvaa nguo nzuri, yani zile nguo ambazo kwamba zitakuwa zinapendeza anapozivaa, wanawake wale hawafai kuzivaa. Wala yatahallaina, na wala hawavai vipuli hivi, kwamba vile vitu hawavai kabisa, yale mapambo yao, vipuli, mikufu, vikuku, hawafai kuvaa kwa sababu eti wamefiliwa, wapo katika huzuni. Fa idha nqadati sanatu, pindi unapokamilika tu mwaka mzima, amilna ma yuhadu minhunna, wanafanya kile walichoahidiwa kutokamana na mapambo hayo. Mina nakshi, wanaanza kwanza kujichora, wanaanza kwanza kujipaka rangi mbalimbali. Walkitabati almamnu'i fi shar'i, na wanajiandika kwa kupitia michoro ambayo iliyokatazwa kisheria. Baada ya mwaka mzima kumalizika. Yafaalna dhalika, wanalifanya jambo hilo, hunna, wanawake hao waliofiliwa, waman iltazamna alhuzna ma'ahunna, na wale waliolazimika kuhuzunika pamoja na wanawake hao waliofiliwa. Wayusammuna dhalika, na wanaliita jambo hilo bifaki lhuzni, kwamba ni jambo la kuondoa huzuni. Jamani, tuliyaona wapi masala kama haya? Haya masala ya jamaa hayapo katika dini, ya kwamba mtu amekufa, baada ya kufa mtu kama yule, wanawake, bimaana awe mke wako, awe mama yako, wawe watoto wako wa kike, wawe dada zako, hawafai kujipamba kwa muda wa mwaka mzima, eti wamefiliwa, wapo katika huzuni. Baada ya mwaka ule kumalizika, ndio wanatakiwa waanze kupaka hinna, wanatakiwa sasa kujipaka michoro mbalimbali. Haya masala, wapenzi katika imani, hayapo katika dini. Tukienda katika jambo la 15, i'fa'u ba'dihim an lihiyatihi huznan ala almayiti, kufuga baadhi ya watu ndevu zao eti kwamba wana huzuni kwa kuondokewa na yule mtu wao. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, Sheikh. Wapenzi katika imani, huyu ni Sheikh Albani ambaye anayazungumza neno. Kufuga ndevu ni sunna ya jamaa, tena sunna ambayo kwamba iliyohimizwa na baadhi ya maulama kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ni wajibu kwamba kufuga ndevu ni lazima, kwa sababu ni jambo ambalo la kutofautisha baina ya Muislamu na Yahudi au na asiyekuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Mayahudi walikuwa wananyoa ndevu, wanayaacha haya masharubu. Ndio maana unaweza kumkuta Myahudi ana misharubu mirefu kama simba, lakini ndevu hapa chini hana hata moja, kipara. Sasa Uislamu ukaleta ufugaji wa ndevu kutofautiana baina ya sisi na Mayahudi. Sasa jambo la kufuga ndevu ni sheria katika dini yetu, lakini kuna baadhi ya watu hawafati sheria hii, wao wanahuzunika kufuga kwao ndevu. Yaani mtu ambaye alikuwa afugi ndevu, kisha kwa kipindi kifupi wamuona kafuga ndevu. Ukimuuliza shekhe, vipi?
Anakuambia ndugu yangu bwana, tulifiliwa na jamaa yetu, tupo katika upande wa huzuni, ndio maana yake tunafuga ndevu hizi. Ulipata wapi wewe? Mtume gani aliyefanya hivi? Sahaba gani aliyefanya hivi? Haya ni mambo ambayo ya uzushi ambayo hayapo katika dini. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la 16 ambalo ni la bid'a, tarkul intifai bima kana min alma'i fil baiti fi ziri au ghairihi, kuacha kufaidika na maji ambayo kwamba yaliyokuwepo katika nyumba ile aliyokufa maiti, katika upande wa mtungi au chombo chochote. Si ni mtihani huu? Yaani mtu amekufa ndani ya nyumba, mumechota maji kama ni mitungi 20, 30, tuelewana vizuri eh? Ya kwamba mitungi ile ambayo imechotwa maji, kumekufa mtu pale ndani, maji yale hayafai kutumika. Tutaona kwa sababu gani wanasema hivyo, kwamba yale maji hayafai kutumika maadamu kumekufa mtu mle ndani, yale maji hayafai kutumika. Wayarauna annahu najisu, wanayaona yale maji kwamba ni najisi. Subhanallah. Kwa hiyo ina maana maji yote yale ambayo yako kwenye mitungi yafanye nini? Yamwagwe. Yale maji ni najisi. Wayualliluna dhalika, na wanalitia hila jambo hilo au kasoro, bi anna ruha almayiti, kwamba ile roho ya maiti idha talaat, pindi inapokuwa inatoka, ghatasat fihi, inazamishwa ndani ya maji yale. Haya si mtihani huu? Wakati ile roho ya maiti wewe uliiona inatoka ikizamishwa pale ndani ya maji. Kwa hiyo sasa ina maana maji yale hayatumiki, wanayaona ni najisi. Moja kwa moja fikra zao na mawazo yao ya kwamba wakati roho ya maiti inatoka ilizamishwa na malakul mauti katika ile mitungi ya maji yote, wakati ile roho yatolewa. Sasa maji yale yamekwenda kugeuka najisi. Kwanza hapa, hebu amka Sheikh, amka Sheikh. Hivi huyu ambaye kwamba ni maiti wa Kiislamu ni najisi kweli? Maiti ambaye ni wa Kiislamu amekufa anaweza kuwa najisi kweli? Kama ni najisi tusingeingia nao msikitini tukawasalia. Sasa inakuwaje unasema ya kwamba roho ya maiti wakati inatoka ilizamishwa kwenye maji yale, kwa hiyo maji yale hayafai kutumika kwa sababu ni najisi? Amka, huu ni ujinga wa mwisho kabisa. Anasema Sheikh Albani, huwa madhhabu al-imamiyati, haya ni madhehebu ya dhehebu la al-imamiyya, kama fi Miftahil Karama, kama ilivyokuja katika kitabu chao kinaitwa Miftahul Karama. Hichi ni kitabu cha Mashia. Lazima watu waamke, wapenzi katika imani. Sasa hivi dini katika kuisoma imepanuka. Wakati wa mwanzo watu walikuwa wanafunga safari, Sheikh. Mtu anatoka mfano Tanzania huko, anakuja Kenya, anaenda Uganda, anaenda Burundi, kisa amesikia kuna shekhe ambaye ametakhasasi na ilmu fulani ya hadithi, anakwenda anatafuta usahihi wa hadithi moja tu, tena anazunguka kwa kupitia ngamia au farasi. Hizi hadithi leo tunazowaambia hadha sahihun wa hadha dhaifun wa hadha hivi, hizi ni hadithi ambazo Waislamu maulama wamejitahidi katika kuzitafutia usahihi wake. Sasa leo watu wale walikuwa wanapitia njia ngumu kama zile. Leo wapenzi katika imani, njia ni rahisi tu shekhe. Kila mahala mashehe wapo, kila mahala kuna simu hizi, unaweza kusoma kwa kupitia simu hadithi yoyote unataka kuijua usahihi wake. Ingia, kuna vitabu maalumu utaijua hii hadithi ni sahihi au ni dhaif au ni batil, utakwenda kuyafahamu mambo kama hayo. Lakini sio kuchukua vitu ambavyo vya ajabu ajabu, unajiona unafanya sahihi, kumbe unafanya makosa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.